Mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Clatous Chota Chama huenda akapewa adhabu na bodi ya ligi ya Tanzania ikiwa ni kufungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa pengine la kumkanyaga kwa maksudi mchezaji wa klabu ya Azam FC Kenneth Muguna aliyekuwa anawania mpira. So, wakati harakati za kugombea mpira za Clatous Chota Chama kata na toka juu alishindwa kubadilisha uelekeo kiasi cha kuweza kumkanyaga Muguna katika movement ambayo inatafsiriwa ni kama imetokea kwa maksudi hivi kwa baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanajaribu kuitizama hii. By the way, hii itakuwa inaendana na adhabu ya uzingativu wa kanuni ya 42 bara ya 5 kifungu kidogo cha 5 na cha 6 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji kiwanjani, kama bodi ya ligi ikiweza kutoa maamuzi katika sehemu ya tukio. In fact, tukio unaliona, ukiangalia hiki kipande cha video kwa umakini utaona kiungo wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama anamkanyaga kiungo wa Azam FC Kenneth Muguna baada ya kiungo huyo kujaribu kucheza mpira aliyokuwa nao Clatous Chota Chama na akaukosa. So ukilitizama vizuri tukio hili halikurejelewa pia na kituo cha Azam TV na hawakurejea kwa ukaribu kwa maana close up bila sababu yoyote, wakati ni tukio tata ambalo lingesaidia kamati ya uendeshaji wa ligi kutoa haki kwa mchezaji wa Azam FC katika mazingira ambayo yameonekana hapa kuweza kufanyika zaidi na zaidi. So ukitizama vizuri na ukarejea kwa kurudia kutizama hili tukio, wakati Clatous Chota Chama anajaribu kuruka na kupeleka mpira ule kwa Augustine Okrah, ni kama amemkanyaga hivi by the way kiungo wa Azam FC katika movement ambayo inaonekana. Hili ni tukio la pili. In fact kwenye dabi pia mojawapo aliwahi kumkanyaga pia Faisal Salum, lakini bahati mbaya ile ilitafsiriwa ni kama haikuwa na madhara makubwa sana, yani halikuwa tukio tata. So ukiangalia vizuri kwenye mazingira ya tukio lenyewe, Chama alijaribu kuruka juu na alishindwa kubadilisha uelekeo akiwa hewani ili asiweze kumkanyaga mchezaji aliyekuwa amelala chini. So mwamuzi alikuwa karibu pale, sasa sijui kwa nini hakuona katika movement ambayo ilikuwa inaonekana, na mchezaji kwa bahati mbaya hakulalamika. Inawezekana kwa sababu namna ambavyo Chama alimkanyaga hakuweza kupata madhara katika mazingira ya namna moja ama nyingine. So hii clip ukiitizama, ukiangalia kwa makini zaidi, unaona Muguna hakuwa na dhamira kumchezea vibaya Clatous Chota Chama, na clip inaonyesha sehemu ndogo tu. Wakati tukio hili limeanza kutokea, ukanda wa juu wa uwanja ndio mwisho hapo, kama unavyoona Clatous Chota Chama pengine asingeruka, kuna uwezekano wa yeye pengine ndiye angefanyiwa foul kwa sababu Muguna ameshashindwa kurecover mpira huo kwa zaidi ya attempt tatu, yani jaribio tatu. Ya mwisho hii hapo pia akashindwa baada ya Clatous Chota Chama kuruka kidogo juu kwa kimo. Yote yote ambayo yanaonekana yanabaki pale pale, jukumu la fair play inawezekana ni la kila mchezaji uwanjani, na kuna ground pia kamati hapa inaweza ikakaa ili kuangalia namna ambavyo inaweza ikatoa maamuzi katika jambo hili. So watu wengine wanasema bana, kamati inakaaje, kwa sababu hili jambo sio kubwa sana, yani kama alikuweza kuamuliwa pengine uwanjani kulingana na picha za marejeo tofauti na matukio mengine yanayoashiria usalama wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya kiwanja. So lakini Chama pia aliwahi kumkanyaga kwa kile ambacho kilitafsiriwa kuwa kama ni maksud kiungo wa klabu ya Young Africans Faisal Salum Feitoto, and almost wengine walisema ile tukio lilikuwa baya sana, angemvunja mguu bana Feitoto. So clip zipo, nadhani inawezekana uliwahi kuiona. Hakupewa adhabu. Matukio haya inawezekana yanapaswa kukemewa, na kama sio kukemewa yanapaswa kutengenezewa mazingira ya kuweza muhusika kupewa adhabu. Chama ameruka juu kwa sababu alihisi pengine anafanyiwa madhambi. Akiwa juu ilikuwa lazima atue chini na miguu na hana mabawa inawezekana ya kumrusha mbele zaidi. Ikabidi ashushe mguu kwa tahadhari ili kupata balance. Lakini namna ambavyo alikuwa anashuka pia ni dangerous play kwa mchezaji ambaye alikuwa na mkaba kwa maana ya Muguna. Ndio maana unaona ile movement mwisho wa siku ni kama ameshuka na kumkanyaga pia. Wengine wanasema kwa maksud, lakini wengine wanasema kwa bahati mbaya. Wengine wanasema mbona kawaida yake tu, ama mbona kawaida. So hii ni moja kati ya matukio ambayo yameonekana. So kwa hiki ambacho kinaonekana ni kweli amemkanyaga.
Lakini inawezekana haikuwa maksud na katika harakati za kuruka akatua. Sidhani kama ilikuwa ni maksud, ila Azam Media walizingua, ila lingefungwa goli wangeirudia sana. Ananiambia mwanangu Emma Gairo katika mazingira ambayo yeye alikuwa anajaribu kuweza kutoa comment zake katika mazingira ya wazi zaidi katika kile ambacho kinaonekana. So baadhi ya matukio ambayo ya namna hiyo, hata mechi pia ile dhidi ya Yanga alimkanyaga ilikuwa Khalid Aucho. Sijui kama mwamuzi alimpa kadi ya njano, lakini ni mpira tu na tutafika. Bid Young. So far kuna watu wengine ambao wanaonekana kuweza kucomment negative sana kwenye macomment ya hili tukio ambalo linaonekana kuweza kufanyika zaidi katika mazingira ya wazi. So kuna rafiki yangu Mesia ambaye wakati natengeneza story aliniambia, sasa hapo kuna foul mzee wangu, hivyo kweli mbona foul za hivyo ni maksudi sana, na kuna ambazo mtu hana namna. Sasa hapo Chama ameruka juu, amerudi chini, amekuta mguu wa Muguna, angefanyaje? Angepaa ili asimkanyage? Au angalia hata attitude ya mtu ndo utajua kama amekusudia au ni coincidence. Wakati wa mchezo huo ni mchezo wa kugusana, sio kila tukio na tafsiri mtu amekusudia. Labda useme mwamuzi angeweka foul, ila sio kwamba it iwe big deals kama ambavyo inatakiwa kuwa. So nimekupitisha tu kwenye sheria tu. Kama unakumbuka, mchezaji wa Young Africans Bernard Morrison alifungiwa michezo mitatu na kutozwa fine ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa maksud mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati wa harakati za kugombea mpira. So tukio hilo linajaribu kuunganishwa dot pia na hili tukio la Clatous Chota Chama kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Azam FC Muguna. Na adhabu hiyo huwa inatolewa ni kwa uzingativu wa kanuni ya 42 ibara ya 5 kifungu kidogo cha 5 na cha 6 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji ndani ya kiwanja. So kuna baadhi ya wachezaji huwa ambao wanaitafsiri kama dangerous play. Lakini pia tukio la Henock Inonga Baka halikuamuliwa uwanjani na adhabu yoyote haikuweza kutolewa. So kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga huwa wanamani sana wakijaribu kuunganisha matukio na hiki ambacho kinaonekana, kwa sababu hukumu haikutoka na hata haikuwahi kujulikana ingetolewa lini. Kwa namna ambavyo umefanya uzingativu wa kuitizama hiyo video, unaangalia mazingira ya tukio lenyewe, unadhani Chama anastahili kuweza kupewa adhabu, na unadhani bodi ya ligi na uendeshaji inapaswa kuweza kulitizama hili kama tukio ambalo linaweza kutolewa maamuzi na Clatous Chota Chama akaadhibiwa kwa maana ya kufungiwa michezo mitatu na fine ya shilingi milioni 1 kama ambavyo kanuni inaeleza? Naomba niachie maoni yako hapo na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.